Dhuluma vya kijinsia vimeripotiwa kuongezeka kulingana na takwimu kutoka mamlaka ya KDHS. Asilimia 45 ya wanawake na wasichana hudhulumiwa na wapenzi wao. Asilimia 13 hudhulumiwa kingono. Takriban asilimia 65 huripotiwa kudhulumiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Haya yanajiri baada ya Tume ya Kitaifa kuhusu Usawa wa Kijinsia nchini NGEC kuzindua ripoti nne ambazo zinaangazia usawa wa kijinsia katika shule na taaluma mbalimbali, changamoto za wasichana katika jamii zilizotengwa kama vile mimba za mapema, ukeketaji na ukosefu wa huduma muhimu.
A lot of our children are facing violence from home, from school, from communities, and in our research, 66.7 in Nairobi spoke about harassment and violence, including online harassment. And you can see because of the city and the urban nature, and we went to the informal sectors in Nairobi. So there's a big difference because the other county is 20%, but in Nairobi is 66.7%.
So this is something as a ministry we have really taken seriously. You must be aware that issues of sexual harassment is not anything entertained in our schools. Over the years, there are reported cases where even teachers have sexually abused their own children, the children they have been entrusted with. And so it is one thing to maybe send them out of duty and register them and terminate their employment, but I think we still have a gap in ensuring that they are prosecuted.